TwendePamoja kwa matokeo ya haraka.
Zaidi ya kilomita 17 kutoka Chato mjini kama unaelekea Geita, sehemu wanapaita Buzirayombo, mahali ambapo panajengwa mnada mkubwa wa kisasa wa kimataifa. Ni mnada kwa ajili ya mifugo kwa maana ya ng'ombe, mbuzi na hata kondoo. Na nikwambie tu mtazamaji, mnada huu unaouona utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.8 hadi kukamilika kwake. Umeanza kujengwa. Tunavyozungumza hivi sasa, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, imekwisha toa zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Kazi nzuri ya TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, ambao wamebuni wao na wanaosimamia mradi huu unaojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, Wazalendo wanajenga.
Huu ni mradi wa upili Secondary Livestock Market ambao una jengo kubwa moja la mnada ambao linakuwa kama uwanjani vile, kuna watu wanakaa kwenye viti, then mbele kuna kuwepo na auctioneer ambao anakuwa anaendesha mnada. Hapa tuna majengo takriban 6. Kuna majengo madogo mawili ambao ni vibanda vya walinzi, cha kuingilia na cha kutokea. Then tuna jengo kubwa hili hapo ambao ndo mnada wenyewe. Then tuna jengo lile kule ambao ni clinic. Ikitokea hata mfugo ana tatizo la kiafya kidogo, unaweza kuchukua sample ukaenda kumtest pale. Then tuna machinjio, ikitokea hata ng'ombe hata akapata shida kutoka kwenye gari, anaweza akachinjwa na mtu akachukua nyama yake akaondoka nayo. Pia tuna jengo la public toilet ambao ni choo cha jumuiya. Then tuna mazizi takriban 4. Kuna zizi la kwanza ambao linaitwa control pen, ambapo ng'ombe wataangaliwa hapo, wakiwa na hali nzuri wanaingizwa kwenye mnada, wakiwa na hali haieleweki wanaingizwa kwenye isolation pen ambao ni zizi jingine. Then kuna mazizi mawili ambao ni la mbuzi na la ng'ombe, ambalo ikitokea da ng'ombe au mbuzi hajauzwa ana uwezo wa kulala hapa na kesho akaendelea na mnada kama kawaida.
TwendePamoja kwa matokeo ya haraka.